Hapa jirani.
Hapa hapa je?
Ipo Mweza.
Yupo Mwanza. Katika watu hapa nani unamjua au anakujua wewe?
Kwa hapa sina, kuna kaka mmoja anaitwa Ramadhani.
Ramadhani. Ya, upo karibu na hapa.
Ipo karibu maeneo ya hapa kule, yani ndio kule stendi kule.
Stendi kule. Kwa ufupi hamna mtu aliyokulazimisha kusilimu, au sio?
Hapana.
Haya, basi utasema vile ambavyo mimi nakwambia useme.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sema bismillahi
Bismillahi
rahmani rahim.
rahmani rahim.
Ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illa Allah
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Haya, wewe hivi sasa umekwisha kuwa Muislamu. Maana ya maneno hayo uliyoyatamka ni kwamba unashuhudia kwamba hakuna Mungu anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake tabaraka wa taala, na kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mjumbe wake aliyemtuma kuja kufikisha ujumbe wa mwisho ambao utafuatwa mpaka dunia itakapokwisha.
No. No. No.
Hayo maneno yana falsafa kubwa, haitoshi kufahamisha wewe sasa hivi, lakini inshallah wewe kuanzia sasa utakuwa Muislamu, na jina lako ambalo unaitwa wewe hilo ulikuwa ukilitumia katika dini hiyo ambayo umetoka, ni vizuri ukawa na jina ambalo linafanana na Waislamu, ambalo litakuwa halimaanishi kwamba ndo Muislamu tu ukiitwa hivyo, bali ni nembo ambayo inafanana na Waislamu na kuonesha kwamba wewe hupo na wale ambao walikuwa nao.
No. No. No.
Sawa?
No.
Kuna jina lolote unalipendelea wewe uitwe katika Uislamu?
Abubakari.
Abubakar. Mashaallah. Allahu Akbar. Inshallah ndugu yetu wewe kuanzia hivi sasa aitwa Abubakar. Abubakar Juma Nature. Juma Nature nani yule?
Sibarua.
Si barua. Inshallah. Sasa enda kakoge.
Sawa.
Enda ukafanya nini?
Kakoge.
Ukakoge. Ukishakumaliza utakuja hapa, kuna watu utakabidhiwa, watakufundisha masala ya Kiislamu. Sawa?
Sawa.
Kwanza ukafanya nini?
Nikakoge.
Ukakoge kwanza. Sawa?
Wapi?
Popote pale, nenda katafute pahala ukoge vizuri, mwagie maji vizuri.
Sawa.
Uko chooni uko sio? Ah, nenda kajimwagie maji vizuri sana. Sawa, mwelekezeni.